Ya mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sio bwana, nimetoka nyumbani naelekea zangu Central of Johannesburg. CBD is CBD is Central Joburg, Central of Joburg, or what is the, because CBD is abbreviation. What is the long term of CBD?
CBD.
Yeah, sorry, can we remove the volume?
Yeah, just wanna Central.
Central Joburg. Central Joburg District.
That B. What is this B? B, what is it for? Joburg CBD. Central. Ah, yeah. But there is a meaning of that.
There is a long form. Let me ask Google.
Yeah.
Yeah.
Yeah. CBD.
Yeah, tunaangalia hapa Johannesburg CBD iko na long form yake ni nini? Cause ndo huko napoelekea sasa hivi. Nitawaonesha CBD, but this one is Yeoville. Always I pass here and I normally show you, but not on Thursday. Today is Thursday. So sio kama Thursday, napitaga weekend, napitaga Jumatatu. Kwa hiyo leo ni Alhamis. Kama mnavyoona hizo ndo water tank za hapa Yeoville za maji, na hizi ndo mnaona ndo kombi zetu za hapa, daladala hizi, daladala za huku tunaita taxi, pikipiki hivyo vidogo, kwa vina bei huku, vina bei. Ni moja kati ya junction kubwa. Unaona hilo giant billboard la Coca-Cola hilo, tunawasherehekea Springbok, the best rugby team of all time. Hiyo ndo jengo letu la Voda, liko maeneo ya Berea, one of the craziest neighborhood, passing Doornfontein, going towards Johannesburg CBD. Johannesburg CBD, I'm looking for it. It's telling me here, as you can see there, the buildings. Kama mnavyoona kule majumba yale makubwa ndo CBD huko. What is the meaning of Johannesburg CBD? Okay, Johannesburg CBD. Okay, is a Johannesburg Central Business District. You see, Johannesburg Central District.
Central Business District.
You see, it's for business.
Okay.
Ya, kama mnavyoona hapa nimegoogle na imeniambia hapa maana ya Johannesburg CBD kwamba ni, simu yangu haina mwanga, ngoja niwekee mwanga wapenzi watazamaji. Hii hapo Johannesburg CBD refers the Central Business District of Johannesburg, South Africa, the city primary, na hivyo vyote inavyoendelea. Kwa hiyo CBD nimejua finally ni Central Business District. Wow. Today I knew. I was just saying Johannesburg CBD, Johannesburg CBD. But finally today I knew. Ya, kama mnavyoona makanisa hayo makubwa, sijui Crown nini, taxi, na hiyo ndo tunaingia highway huko, unapanda juu kama unatoka nje ya mji. Na hii sisi tumechukua hii nyingine, lane nyingine hii ya kurudi kuingia mjini, kuingia CBD, na CBD ndo hii inaanzia, takwambia baada ya mtaa gani. Na haya ndo mabridge, hiyo bridge ni ya kwenda highway, na hizi chini ndo hizo taxi Ambazo sisi huku ni yani huku ni daladala, kibongobongo ni daladala, huku tunaita taxi, na kuna ambazo za private wanaita taximeter au meter taxi. Ya, ndo kama hivyo juu ya. Hapa tuko kwenye mataa highway ya kuingia mjini hiyo, inatoka sehemu zingine inakuja inaingia mjini. Kwa hiyo kuna mazingira fulani matamu, naona watu wanajenga, wanaboresha mitaa, na hii mitaa ya Doornfontein. Na hapo kuna matukio sana hapa Doornfontein. Na huu ndo mtaa wa mwisho au wa mwanzo ukiwa unaingia mjini na wa mwisho ukiwa unatoka mjini. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo yapo, umeona mjini, na kama mnavyoona wazee wale ni kama migambo. Unaona wale ni migambo ambao unaona kama hivyo nyanya nyanya, vitunguu, umeona End Street vinapatikana. Kuna Wamalawi wengi sana huku mitaa hii wanauzauza vitu na nini, unaona. Hii ni shule Metropolitan. Unaona kuna Wamalawi wengi sana huku mitaa hii ya CBD. Hapa ni mambo ya biashara biashara, magari, matraka na kila kitu. Unaona hiyo ni gari ya kuzika, kampuni ya kuzika Royal Queen. Hapa mabasi ya kwenda Zambia. Most of the buses here they go Zambia, Malawi, ne? The one in this street, ne? Magari ya kwenda Zambia. Kama mnavyoona kuna movement hapa ni kubwa, zingine ndogo zinaenda katikati ya, yani nje kidogo, mji wa nje, nyingine ndo kama hizo. Huu ni mtaa wa Pritchard, yeah, Pritchard. Huu ni Pritchard kama sikosei, na hii ni junction ya Pritchard and Moi. Mitaa yetu hii sana, kama mnavyoona kuna huduma mbalimbali, kuna ma printing shop huku watu wanafanya mambo yao. Tunaenda mtaa wa huu, tumeingia Moi sasa. Moi kama unavyoona mboga mboga kama zote kule pako busy. Huu tunaopita ni President kama sikosei, mtaa wa President huu. Ya, ndo mitaa hii. Na juu kule watu ndo wanaishi mitaa ya Joburg hiyo. Juu kule nahisi ni huduma za watu wanaofanya tailoring. Ya, na hapa ndo maduka maduka unafanya shopping. Kuna maduka ya kila kitu, vitambaa, sijui korokoro vingi vinapatikana huku. Huu ni mtaa wa Commissioner, kitu kama hicho. Ya, huu tunaingia ni I think huu ndo Commissioner, huu ndo Commissioner. Na kwa ndugu zetu OTF ndo mtaa wao Commissioner. Maskani yao iko pale mbele pale. Ya, ndo kama mnavyoona yani, na bwana OTF niliwahoji pale maskani yao. Ya, naingia mitaa ya Fox huko kidogo pamechangamka kama mnavyoona hiyo jengo la Absa, makao makuu ya Absa ndo haya. Unaona ndo tunapita hapo kidogo pamechangamka hapo pazuri mjini, tunaona pako pasafi kabisa yani. Tunaingia Central sasa hapo, unaona unavutia kabisa kama unavyoona, hiyo ndo daladala zao hizo, hizo ndo daladala zao. Na huu ndo tunaingia sasa katikati kabisa, huu ni kitovu cha mji. Unaona jengo la Absa hilo, jengo la Absa hili, watu wanakaa humo juu, yani fresh kabisa, fresh kabisa kama unavyoona. Absa zote hizi, majengo yote haya yanamilikiwa na benki ya Absa. Umeona yote haya unavyoona, mpaka wameweka ulinzi kote huku, wote walinzi au security hao wanaangalia usalama wa eneo hili. Mtu ukitoka benki na mihela yako Unakuwa huna tatizo. Kama mnavyoona masanamu, sehemu zimepoa sana. Maaskari kama hao, ma security, ndo tunaingia mjini katikati, au sio bwana? Hii ndo Johannesburg CBD, na hapa ni taxi rank ndogo hii, na haya ndo maduka yetu mbalimbali. Ni vifaa vya muziki nanunuaga hapa kwa ndugu zetu hawa A1 Sound. She salama, she. She. Salama. Uko poa? Poa, narudi hapo. Haya. Umeona kuna ndugu zetu pale huwa ndo wananisaidia kununua nunua vitu, na yeye maduka ya vifaa vya kompyuta. Naona kote huku kote huku, na mimi nilianza kufanya kazi kampuni hii ya Ultimate. Started working here. I'm the one who make this company logo back in the days. Ola, sijui ni mwenyewe, sio. Kwa hiyo mitaa yetu ya Joburg hiyo, na kama unavyoona warembo ndo hao namba 8 hizo wadau. Hapa tuko Carlton Center. Hili ndo jengo refu lile tuko tunaliona. Umeona ni hoteli ilikuwa zamani, hoteli ya Johannesburg hiyo. Tuko City Center sasa. City Center.
Close here.
I think yeah, they're fixing. Na hii ndo kampuni ya Ultimate Printer nilikuwa nafanya kipindi hicho miaka hiyo. Yeah, we can use there's a road somewhere there, Anderson, yeah.
Anderson.
Then we climb up. They are fixing everywhere nowadays. Na hapa best price, hapa wanauza vitu vya nyumbani, groceries vya kutumia tumia. Yeah, pako poa on one way or another. Tawapeleka leo kwenda kula uputu. Hey, today I miss uputu. I have to go and when the guy is fixing my machine, I will go and eat uputu there by the I miss it.
You miss it.
Idomita. Yeah, so ndo mitaa ya kuelekea Faraday. Hii njia ukinyoka nayo unaenda Rosettenville ambapo pia nilikuwa naishi miaka hiyo, na kama mnavyoona hii ndo mitaa ya Johannesburg CBD. Japokuwa hapa tuko CBD, lakini hapa tuko upande wa Marshalltown, upande mwingine wa Marshalltown hapa umeona ya. Kwa hiyo hii ni mtaa wa Anderson, lakini kipande cha Marshalltown ndo mitaa yangu hii hapa. Yani hapa uniambie kitu yo yo. Na hapa pia tunanuaga vitu show nanuaga yeah, after robot just by this building. My boss, how's everything?
Hey, how All right, all right, all right.
This one is my leader, one of the leaders. I'll come to see you. All right. I used to work in this with this company there.
Oh,
That's why even my technician is nearby.
this side.
Yeah. Kwa hiyo Mjomba Dickson, Buda, yani ndo naingia mjini hapa na wewe ndo unanipigia, yani kama tuna spirit moja yani. Nimekuja hapa kwa nani, kwa Walter. Ile kompyuta yangu haikutengemaa. Ile kompyuta yangu haikutengemaa. Kwa hiyo ndo namletea I think in front of this truck. Kwa hiyo nakuja hapo, si uko ofisini hapo? Takutembelea hapo si muda mrefu. Okay, sawa basi. Poa poa. Yeah, here, here. Just here is fine.
No, there's a parking.
No problem. Thank you so much. Bana, ndo tumefika hapa. Acha nilipe madeni. Then we'll take it from there. So it's gonna be, you have change for 200?
Yeah.
You don't have? Okay. All right, let me just give you this one. Yeah, nimeingia tu bwana, nimeingia tu, nimenusa mjini tu. Brother yangu au mjomba wangu naweza nikasema kutoka Kenya amenipigia hapa. Mr. Dickson, one of the good people.
I ever met in South Africa. Kwa hiyo nashukuru sana. Thank you my boss. Ndo nimefika. Kompyuta yetu bwana ya kutengenezea content imekuwa na shida. Unaona, kwa hiyo ndio hii naichukua hapa. Nampelekea ndugu yangu mwingine hapa wa kutoka Kenya anaitwa Walter. Aiangalie ina tatizo gani. Then tutajua tunafanyaje, au sio? Tunaenda kwa mzee Walter hapa. Walter yuko CBD kabisa. Na signage yake hii hapa juu. Mzee Walter. Mzee Walter, I'm shooting a content for you so that you fix it nice. Huh? Hello guys. Hey, please help me, sorry, ne? Okay. Sure guys.
Sure.
Walter, niambie mzee.
Vipi mzee? Salamu.
Naona umeweka ka space hapa kadogo,
Ndio unajaribu kuangalia kama nitapata space enough ya kufanya kazi.
eh? Here is Walter. Walter is the one. Hii ndo mouse yake na keyboard in case.
Keyboard.
Naenda kumuona nani Dickson nakuja.
Okay, poa.
Ah, poa. Ya, nimefika kwa Walter. Fresh. Kwa naenda kwa mzee Dickson hapa dakika 0 kumsalimia. Kama mnaona wazee wa Titu hao. Wazee wa Titu, mwanangu hayupo hapo. Kwa hiyo bidi tuvuke barabara hapa. Actually kompyuta zangu nyingi nimeziweka kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nimekumbuka nyingine ilikuwa iko mitaa ya hapa hapa tu mjini. Naona nifuate hapa kwanza kabla ya kitu chochote, nione nitaipata pata vipi, then we'll take it from there. Kwa nimekuja kwa mwanangu hapa International Leader. How's it? You're good, ne? All right, I'm just seeing I'm coming. My boss.
How are you?
You're good.
I
Yeah, this one is my big boss.
was asking you yesterday. Then you called.
You ask for me?
Yeah. That's when you sent the message.
Yeah, our spirit is there.
I'm like, nee.
I even step here, one of my clients is calling me. Where are you? I said, I'm in town.
I'm around.
I'm coming to see you.
Are you good, man?
I'm good, man. Can't complain.
What's up?
Hello, my sister. You're right.
What's new?
It's time for ice cream now. We are back.
Yeah, we are back.
I see.
You can get to you. It's like you lose some kilos. Are you gymming now?
Yeah, I'm fasting. I'm gymming. Everything.
Yeah, you need to keep it.
The aim is to lose weight.
Keep. Yeah. I see.
As you can see, the big shop of my brother here. Everything you can get here. He's a nigga from Cameroon, one of the best engineers. You know, my computer is not fine until today. So I bring it back to Walter.
So what is he saying?
Now I don't have a machine now for editing.
But what? Why don't you do what I told you last time?
Yeah, that's what I was supposed to do that, but you know, the contract ended before us we do anything.
Yes.
And now the thing is coming right. Let me show you. So now I have to do full time because now I'm working for someone. You see, I'm even fresh now. Yeah, I don't have stress now.
That's what I'm saying. I say you. We are not all stressful, my friend. We are not all stressful.
I'm just like you now.
Sometimes we just transfer the stress.
Yeah, I'm just like you. See, it's going.
That's good, my friend. I know you know you push up, you push.
You see, this is the whole amount.
That's okay.
So I want it to reach 500, then I will go and take it.
Are you making money? Are you making money?
Just these few weeks I was pushing it out. So now the machine is not working. So I need to see what I can do. But it's going to be fine.
What can you do?
So now that one, I don't know how can you make it work first. I don't know, can you test it and see what's the problem so I can use it for the meantime.
That one I've already revamped it. Until yeah, I revamped it. Like this.
Say, tangu
Revamped it how now? What is revamping?
tena
Huh? This vocabulary is not good for me. Oh.
maybe
Yeah, nimekuja bwana kwa jamaa yangu hapa kuja kuiangalia mashine. You revamped it how? That vocabulary is.
It's been changed. It's been changed completely.
Oh, so which means
How much money you have now?
no, I'm expecting to have like 2K.
You have 2K.
Yeah.
Yeah, well, how about you bring the 2K, I get you something good, and then you owe me.
Cause hey, that one now.
Because even that one, you're not gonna do what you wanna do because the generator.
You okay? The hard drive is still there.
No, I have drive, I kept it aside. When I do that, if people bring their machine and they tell me we don't want this one, I do a swap deal.
Oh, hey, thank you.
I usually take out the hard drive and then I do my own thing.
Oh yeah. And there were two, no? Two hard drive, one hard drive.
No, one. That thing cannot carry two hard drive.
It was 2 terabyte, right?
1 TB.
1 terabyte. Please check. Please check.
That machine cannot carry 2 tera, two hard drives.
Oh, really?
Remember, it's a desktop. The one that carries 2 terabyte is laptop.
Okay. Okay. Hello.
And you won't believe that I only
You put a mark, eh?
yeah, because I knew.
Oh.
I knew we were gonna come.
Yeah, it's two.
That's why I told you I was thinking about you yesterday.
It's two. I know it was yesterday or last week you opened it.
Yeah, it's not too long. When I waited, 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 I said, okay, this man.
Okay. No, I'm here.
Me, instead of
No problem. As long as the hard drive is here.
you get the information, we remove this one, put on another machine.
So now I'll make a plan for that 2K. I think I'll send it to you. So how long will it take if I send you the 2K
If you do have it now, we do it now before you go.
before I go?
Yeah.
No, I'm just waiting for the transfer.
Okay, once the money comes in, transfer to me. By the time you get here, I must have already put.
Yeah.
I don't want this one. You wanna use it as a slave, or you wanna use it as
Yeah, I think I can use it as a slave.
a slave?
But will it enter in the box that you are going to give me?
Yeah, a better box than that one.
You said you're going to give me the best box.
That's
Yeah, I'm growing. You know, I've got another plan. That one I told you I need more PCs. So this one I'll be using it for graphics and what for training.
yeah. So I'm gonna give you a better box than this one, than this one. Something that can accommodate what you are doing. That one is not gonna accommodate. That one cannot even run Windows 11.
I trust you. Let me hear from Walter also. But I'll send you that one.
Sure. No stress.
All right, thank you. Yeah, kama mnavyoona niko mtaani hapa na mtaani kumechangamka. My boss, how's it? You all right? Good, good. Mtaani kumechangamka. My guy, how's it?
My G. What's up? What's up? What's going on?
Yeah, I'm good, I'm good.
What's going on? What's going on?
I'm with the best digitizer here in town, Odin.
In the best in the whole wide universe, my G. Whole universe.
Yeah, I know you're going to buy food as normal.
Yeah, definitely.
Time to ciao.
Good to see you, man.
Yeah, man, I just came to visit you guys. Patience. How's it? Okay, things are growing. How's it, man? You all right? Hey, Jombo, unakula manani? Yeah, I used to chill here. Yeah, so this is Kazi Kazi. I came to visit these niggas. I came to visit these niggas. This my nigga.
KazikaziTV.
This my nigga. This one is my oga. My oga in the town. Say something there.
KazikaziTV.
Kazi Kazi TV. How's it?
I'm good.
You're good. I'm just going to see Dixon.
Okay.
I'm waiting for like 10 meters. I will come.
Oh, no problem.
So guys, this is Bans. Yeah, this is Bans. Bans branding. Fashions. Where is my things? I'm around today. G, this one is my nigga. Yeah, this one is a Zulu man. You know the story now.
Shout out.
Yeah.
That time we were doing a patrol, who sent me that video?
Hey, these people, they never send my machine is not working. I even take it there to the guy who's fixing it.
You remember that time we were doing a patrol?
I know everything. I record everything. Yeah, I have them.
I want to see it so that I want to see how we look alike.
Ah, it's very nice, very nice, very nice. And that sun and everything. You guys were in the cars now.
Yeah. I just want to see how you look alike.
Yeah, as we were walking. As we were walking. Yeah, bwana, kama unapoanzia na kama mnavyoona kwa mjomba hapa,
Yeah, I wanted to come yesterday already, but then the vet phoned me because my cat had got.
naona kuna wadau hapa. Hello, hello. Sure, brother. Good, good. Is Mr. Dixon around?
Was here just now.
Oh, I even spoke to him in the phone. Let me just call him again. Sure, brother.
Sure, Chief, how's it?
Good, good. Dixon went far. Because he just called me now. I was talking to him.
Who?
Like 10 minutes.
Oh, this guy.
Dixon, yeah.
I'm not sure if he went far.
Okay.
You can try to call him, but he's around. This guy is here.
Okay. Okay, let me give him a call.
Okay, cool, sir.
Sure.
Sharp, sharp.
Ya, bana nimefika hapa lakini mwenyeji wangu Dickson simuoni. Huyu Dickson bwana, nyie mnamjua, ni mmoja kati ya wadau ambao kitambo hicho ni walianzisha harakati fulani za Kenya. Hapo kulikuwa kuna mtu mkubwa, alikuwa DJ mkubwa au producer mkubwa au label kubwa, music label mkubwa maeneo ya Nairobi hapo. Ndio huyu naenda kumuona hapo. Lebo gani ana ilikuwa inafanya nini, imemtoa nani na nani, imepiga hit ngapi na kila kitu, utaona atatuambia hapa mwenyewe Dickson. Tupoa sana. Ngoja nimtafute Dickson alafu nitakurudia. Nitawarudia wadau. Ya tunapambana tu. Nimekucheki jana nikaona da huyu muuni vipi tena kashapanda meli nini?
Ah, hamna brother, si unajua maisha ya kweli bwana. Jana nilikuwa kokote pale, kuna ndugu yangu mmoja, si unajua maisha yetu bwana, katika changamoto moja na mbili, kwa hiyo nilishinda kote hapo nilipotoka, nilipo late ya.
Ah, kweli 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 nakubali. Sasa
Eh.
mimi bwana harakati zangu hapa ilikuwa nichomoke, lakini sasa kuna kimeo nimepata, kuna kiharusi nimekipata tarehe 20. Kwa hiyo sasa inakuwa kidogo ngumu kutoka mpaka ni shoot hiyo harusi, alafu ndo nitaweza kupata muda nitoke. Umeona eh?
Ah, usijali brother, usijali brother, si unajua kila kitu kinakwenda kwa mipango na kila kitu kina muda wake brother, si unajua.
Ya nakubali. Kwa hiyo cha msingi tu hapo wewe matambara yani andaa, yani sitaki nije nikija hapo tena nije kukuoji wewe tu, yani nikuoji wewe na unajua wakali wenyewe, kwa sababu watu wanataka stories za mabaharia sana.
Yeah.
Ala,
Usijali brother, yani hapo watu wote umeona wapo kama waliokutajia kina Maneja Tiger hapo, kina Msela Sita Fikiri, yani wote utawakuta, yani watu kibao karibu.
au sio? Hello. Ah, basi hilo limeisha ndugu yangu, wewe cha msingi andaa mazingira ya usalama, ushaelewa vizuri. Na nyie mko Cape Town sehemu gani?
Yaani ukifika Cape Town hapo mlaza, mimi nakuja, tunakuja kuchukueni Cape Town na location hapo mbali Brooklyn tu, yani hapo Cape Town na Brooklyn, yani kwamba hata ukitembea kwa mguu dakika 10 upo town.
Okay. Da, basi hiyo itakuwa mali sana. Mimi cha msingi hapo bana, mimi nikija yani nisipate watu chini ya watano yani.
Yaani
Nipige interview za kibabe afu wote wafunguke. Tuna upload mwanangu vitu, tunafanya mambo anga yetu, kama tuna brai, kama tunakula ugali, kama tunakitoa, yani maisha yale ya ukweli ya furaha yani, unajua bwana.
yeah. Ya kila siku ya.
Ehe, sio tena mimi nakuja hapa tena watu wanakimbia kimbia, inakuwa hivi inakuwa sio fresh bwana.
Haiwezi kwa hivyo mlaza, wewe mwenyewe utaona, yani wakali wapo, yani hapa mlaza imeisha, yani usalama yenyewe mpaka naogopa yani.
Au sio?
Eh.
Basi ni maisha mwanangu, Maniga mwenyewe yani. Sela mwenyewe wanamuita Hassan Sela. Yani Sela huyu sio kwamba Sela yani usela, Sela huyu ni kwamba ni msafiri yani, au sio traveler.
Yaani tunajua masela fulani wale msela sio kuvuta bangi hapo, msela sio kushika panga kutoa yetu mapato yake makweli kwenda mizimu, yaani ni msela mtafutaji.
Nakubali. Nakubali. Basi haina noma ndugu yangu, acha nifanye maandalizi. Mimi yani mpaka tarehe 22 hivi, tarehe 22 naweza nikatoka huko.
Ah, usijali blaza, hapo ni kifua tu blaza, tunajua mambo mengine yote yanafuata.
Salute sana, wasalimie bwana, wasalimie jamaa zetu wote huko.
Ah, usikonde blaza, usikonde blaza, tuko pamoja.
Poa poa, salute. Ya, kama unavyosikia bwana, umeona bwana, huyu ndugu yetu Hasani Seila. Yani Seila ni yule mtu ambaye anatembea na meli yani, umeona yuko Cape Town, amenicheki kwenye TikTok na amependa tuweze ku hello, amependa tuweze kufanya kitu. Kwa hiyo bwana, ndo hivyo ananikaribisha Cape Town. Tutakuwa Cape Town. Sorry, you wanna ask something? Yeah, is the one. Just go in, they will help you. Umeona? Kwa hiyo Ananiuliza, oh, yani I mean, alikuwa anataka direction, anataka maelekezo ya wapi anakwenda. Bora ni mtoto wa kike, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Sasa huyu bwana amenicheki hapa bwana, ni ndugu yetu kabisa kutoka Bongo, au sio bwana, lakini yeye anaishi Cape Town, kwa hiyo amenialika Cape Town. Cape Town inakuja huko bwana, au sio bwana? Sijui video hii itatoka lini, lakini kama mashine ikipona ina maana kwamba itatoka sio siku nyingi, yani itatoka siku hizi hizi au inaweza ikatoka leo leo. Kwa hiyo mtakavyoiona mjue kabisa bwana, kwenye tarehe za 20 hivi nikimaliza tu harusi yangu maeneo ya Pretoria, kuna harusi naenda kushuti pale ya ndugu zetu kutoka Burundi. Umeona bwana, kwa sababu ndo vitu ambavyo vinatufanya tuna survive up and down hapa na pale. Umeona? Kwa hiyo nikimalizana na hiyo harusi, nikishawapa vitu vyao, kama ni picha, kama ni video, mimi nakula zangu mwewe, naingia zangu Cape Town. Kwa hiyo Cape Town huko kaeni tayari. Umeona bwana, nakuja tufanye vitu vya amani, vitu vya upendo. Umeona bwana, tushare story, tushare mapito tulopitia. Umeona bwana, kwa sababu maisha ni haya haya, ni maisha hayabadiliki. Yaani maisha ukisema sijui usubiri upate mabilioni au mamilioni ndo uoe au ndo uwe na maisha au ndo ufurahi, uwezi. Yani hiyo ni kitu kimoja kigumu. Kwa hiyo kwa yote hayo mimi nasema tu nashukuru sana wote ambao mnafuatilia. Msiache kulike, msiache kucomment, msiache kusubscribe, msiache kusupport. Umeona bwana, niweze kufanya vitu vikubwa zaidi yani. Umeona chochote unachokifanya kinahitaji hela. Ndio maana unakuta sometime hivyo yani. Mjomba Dickson, niko ofisini hapa.
Ah, ofisini kwangu.
Sikuoni na mimi najua naona usafiri tu hapa, gari naiona.
Ah, njoo. Wewe njoo hapa kwa Banz hapa.
Wewe sikuoni.
Mimi niko hapa kwa Banz, ndio nakusubiria. Njoo.
Tumepishana basi.
Eh.
Nimetoka sasa, nije hapo alafu turudi tena huku au tunafanyaje?
Ah, wewe njoo, njoo kuna pale nataka nipeleke.
Haya, poa. Nakuja. Poa.
Sure.
Ya. Bana, kama mnavyoona jomba wangu huyu bwana ananiita tena. Mimi nilipotoka kule ndo pale pale dukani nilivyotoka. Umeona? Na yeye ndo pale pale kaenda. Kwa hiyo ananipigia, bahati nzuri. Mimi hata nilikuwa naweka airtime kabla ya kumpigia, nilikuwa naweka airtime, nikampigia kwanza Hussein wa Cape Town, nimemalizana naye kwa sasa hivi naenda napiga, ndo naye akanipigia, hata sijaweka hiyo airtime yenyewe. Kwa hiyo sio mbaya. Wacha twenzetu tunarudi. Kwa hiyo pale dakika 0 tukamuone, alafu tutaendelea. Ya. Ndio tunafika hapo kwa yani kwa Banzi hapa, ndo kumcheki ndugu yangu Dickson. Mjomba Dickson.
Kaz Kaz, how are you?
Where is Mjomba? How's it? You alright?
I'm good.
Where's Mjomba Dickson? He was here.
Who?
Mjomba Dickson was he here? Ah, he told me he was here. Oh, you want to see yourself?
Oh, it's podcast. You know? It's working for you this.
Yeah, my man is live in the streets, live in the hood.
Oh.
Hello guys. Mjomba, mbona niko kwa Banzi hapa, nimekuja kichwa kichwa umeleta bwana. Uko nje? Nje sehemu gani? Ah, mjomba yule kule. All right guys, I'm around. Ah, nimekutana na jomba langu hapa kwanza. Sijui anataka kunipa mitikasi gani. Jomba, umeona nimekuja kama kishada yani.
Noma noma.
Niko na mdau mwenyewe sasa, huyu sasa ndo mwenyewe yani.
Nakuaminia, nakuaminia.
Huyu sasa ndo mwenyewe yani, mji wake huo yani.
Love, life, life, life.
Jomba, nimependa hii rangi ya hii hoodie.
Ah, sasa unajua mambo tu.
Penda hii rangi. Mitikasi gani hiyo? Unafanya mitikasi gani hiyo?
Amekubali, amekubali 17.4. Unafanya biashara buda.
Mjomba anataka kunipa dili hapa.
Yeah, kwa hivyo okay, send account number yako tutumie pesa saizi. Poa poa.
Mjomba, leo unanipiga vitu leo au sio?
Ah, kama kawa buda. Wazee unang'aa buda. What's happening?
Bwana, nakaa ndani tu.
Unapendeza kishenzi mwanangu.
Nashinda ndani tu.
Nakwaminia. Eh?
Nashinda ndani tu na
Naona ngozi ya kitoto imekurudia babu, shabu hilo. Inakuwaje?
bwana, noma. Fresh.
Basi ngoja naomba vipi?
Aha.
Nimpeleke gani kwa benki.
Poa.
Kwa naenda kutuma hela sasa hivi.
Ah, poa tunze.
Nilikuwa nakusubiria pale kwa ofisi. Kuna kazi, kuna watu mwingine nasumbua sumbua, nikasema pigie.
Sasa mimi si nipo tena, unapata tabu
Sasa tatizo kompyuta yako, unajua ile version ndio sina.
Mashine. Oh, version ya nini? Ya
Ya hiyo ambayo na ni meeting.
kwanza mjomba na rekodi hapa. Kwa hiyo ongea vitu vya nani vya ku make sense vijana wanakuangalia hapa.
Wangapi wako kwa online?
Hii itaitengeneza afu tairusha baadaye.
Poa poa sana bwana. Mazuri na kamera kali bwana. Do. Yaani sisi ndio sisi sasa. Afrika tuko.
Wengine mafisi.
Yeah.
Bana mjomba, hebu ambie kwanza, zamani kampuni yako ilikuwa nini inaitwa?
Bila Shaka Records.
Bila Shaka Record. Bana niko na mkali wa Bila Shaka hapa.
Tumefanya mambo sana huko Mikocheni, huko Grand Regency huko Tanzania, yani inaitwa One Item Party hapo. Buda. Hey, usipime, usipime. Lakini maisha ni maisha bana.
Sasa hivi tuko kiwanja.
Saa hizi tuko bado tuko kiwanja, saa hizi tunatafuta hela itoshi, lakini tukipata pia tunajirusha na maisha inaendelea kama kawaida tu, au sio?
Kweli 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 kabisa.
Yeah. Kama kazi bwanangu, au sio?
Kuna Bila Shaka.
Alafu na mdosi wangu hapa anatesa sana hapa mzazi hapa anatesa, naona vile buda bwana.
Bwana wewe utanikaba bwana.
Bwana.
Bado sijapata maisha bwana. Niambie.
Fresh mazee, nimekumiss mazee, muda mrefu sijakuona.
Yaani mimi naingia mjini, jamaa ananitext.
Alafu
Yaani ndio ananipigia ile. Ndio naingia napeleka mashine pale.
Twende hivi, twende hivi. Naona polisi hao.
Aha. Aha.
Sasa wajua kuna yule demu connect naye. Anaomba kufanya video. Alafu tuna tarehe kesho Saturday tuna bonge la party ya Wakenya.
Sasa si ndo mimi nipo mwenye si Mkenya.
Usikose buda. Usikose babu. Sisi ndio wale wale, au sio?
Mimi mwenye si Mkenya.
Usikose babu. Yaani sio ndio itakuwa balaa sana.
Inafanyika wapi hiyo?
Katika ile kiwanja tulienda last time. Kule karibu na Goluli kule Golf Club.
Oh. Okay.
Yeah.
Wow. Safi, hiyo nzuri.
Hata ambassador pia atakuwepo.
Hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Kwa hiyo nakuja kuchukua nani mazagazaga? Ya, bana tuko mitaa ya Gandhi.
Ngoja nipige simu. Jamaa anataka kumtumia.
Tunapiga nini? Video.
Huyu jamaa anataka kumtumia hela pia Zimbabwe. Pesa wangu alikuwa ameshikwa bana.
Oh.
Kwa hivyo lazima nitumie mtonyo kidogo.
Bana tunapiga misele hapa mitaa ya Gandhi Square. Kama mnavyoona watu wanakula pizza tu.
Piga misele. Lunch time saa hizi, au sio?
Jua linawaka lakini haliumizi yani.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Vipi lakini nyumbani wa jambo la nini?
Wote wako vizuri sana.
Muda hatujaonana kwani hatujaonana kwa muda bana.
Wote wako vizuri huko.
Nashangaa.
Si unajua mishemishi, si unajua tu tunapoteana lakini tunakuwa tuna vitu vya msingi tuna push.
Inabidi. Hiyo ndio maisha.
Bana kama mnavyoona nimekutana na mjomba wangu hapa akiharibiki kitu ya.
Wewe upo sana mwanangu.
Mzee wa Bila Shaka.
Sisi ndio bana, sisi wazee ndio wa East Africa bana. Ile ya East Africa tumeshika. Basi tuko hapa.
Nakubali. Tuko hapa basi sawa. Naona kuna sound hapo.
Naona tumepata mpaka mziki kwa benki bwana.
Noma sana. Mjomba akiwa anatia mzigo hapo kidogo.
Unajua tena.
Mzigo kidogo sio mwingi.
Inabidi buda unaona. Cardless.
Huyo ndo Bila Shaka.
Hii nini hii ya deposit bwana.
I deposit.
Hii ya deposit.
What about this one? I see.
It's only here.